Maswa. Uwiano wa kijinsia usioridhisha katika nafasi za kufanya maamuzi katika vyama vya mchezo wa mpira wa miguu kwenye nafasi zote nchini umetajwa kama moja ya sababu zinazochangia ushiriki mbovu wa wanawake katika mchezo huo. Tupate taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na mdau wa masuala ya michezo nchini Cecilia Mfuko wakati wa ufunguzi wa warsha ya siku 2 ya walimu na wakufunzi wa soka la wanawake kutoka mikoa yote hapa nchini, na kuongeza kuwa wanawake wamekuwa wakisuasua kushiriki katika mchezo wa soka kwa sababu kubwa ya mwamko mdogo.
Kutoingia kwenye uongozi kuanzia chini kule. Hakuna viongozi kuanzia chini, viongozi wako tu kwenye taifa, lakini kama viongozi watapatikana kuanzia kwenye vijiji kwenda kwenye kata kwenda kwenye wilaya na mikoa, basi nadhani mchezo huu utakuwa ni mzuri na tutatengeneza ajira kwa wasichana wengi na pia tutapata wachezaji wazuri wa taifa.
Uendelezaji wa mpira kina mama unatakiwa uende sambamba na kupata viongozi kina mama katika mpira.
Naye mratibu wa mafunzo hayo yanayoratibiwa na taasisi ijulikanayo kama Karibu Tanzania Association kwa kushirikiana na shirikisho la soka Tanzania TFF, Mia Mjengwa, amesema kupitia mpango huo wanawake wengi zaidi watahamasika kushiriki katika mchezo wa soka.
Nchi ya Tanzania kuna mambo mengi ya kuboresha katika eneo la wanawake. TFF wamejitahidi kuanzisha timu ya taifa. Kuna ligi ambayo inaanzishwa sasa kwa ligi ya wanawake ile ya kwanza, lakini kwenye organization ya nchi nzima kidogo kuna mapungufu. Kwa hiyo sisi THA pamoja na TFF tumeingia kwa pamoja kujenga infrastructure, tuweka structure ya wanawake na wasichana kucheza mpira.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.